Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah, hello Tanzania. I got a very sad news right now. Yani na story ambayo sio ya kufurahisha hata kidogo. Kwa ndugu yetu, baba yetu, anko wetu, mlezi wetu, kiongozi pia wa kwetu, mwanamuziki wa kwetu. Da. Hii story bwana imetokea siku ya jana ambapo mmoja kati ya viongozi kutokea katika mkoa wa Zitto Kabwe, I mean kutokea katika mkoa wa Kigoma, namzungumzia Baba Levo, aliweza kushikiliwa na vyombo vya sheria kutokana na uvunjaji wa sheria ambazo huwa hazina mwenyewe, yani haziangalii wewe una cheo gani, wewe ni nani. Unapokuwa umekosea, tena kwa Anko Magu lazima unashikiliwa vile ambavyo sheria inataka. That's why pia kwa upande wa Baba Levo pia imemkuta, na the whole story naomba nisogeze pia kwa namna kama hii hapa. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime kunitembelea ndani ya HB TV. By the way, mimi naitwaga HB has_billion. Hashtag unaweza kuangalia upande wako wa kulia, I mean HAS then B I L L I O N has_billion. That is my name, na kusogezea story kamili namna ambavyo imejitokeza by so saying this is how we begin like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, story kamili ambayo inatembea mtandaoni ni kwamba Baba Levo ameshikiliwa, amefungwa kwa kifungo cha muda wa miezi 5, na inasemekana alimzaba vibao askari ambaye anajihusisha na masuala ya usalama barabarani, na ikawa ndo mwanzo wa situation nzima ambayo imemkumba. Sasa unaambiwa watu ni wengi sana ambao wameguswa na hili suala, na miongoni mwa hao watu ni Peter Msechu, mtu wake wa karibu, mtu wake ambaye amekuwa akishirikiana naye kwenye vitu vingi mpaka imefikia hatua Peter Msechu ametumia ukurasa wake mama zaidi, mtu wangu, I'm very sorry for that. By the way, ametumia ukurasa wake mama zaidi wa Instagram kuweza kuandika ujumbe mzito ambao nami HAS_BILLION inausogeza karibu zaidi na masikio yako kwa kusoma. Naomba nisome kile ambacho Peter Msechu amekiandika, na ameandika kwa namna ifuatayo. Hii ni kwa wale wote wanaojifanya wanajua mipaka yangu na ndugu yangu Baba Levo. Hii ilikuwa last conversation yetu kabla ya matatizo kumkuta jana, na nilikuwa najua kinachoendelea na nilifahamu kila hatua. Sina la kumfariji ndugu yangu zaidi ya kuendelea na kuendeleza maisha yetu tuliyoyazoea toka mwanzo na kutomtania leo hii ambayo nazungumza right now hakuwezi sababisha aongezewe ama apunguziwe adhabu. Kinachoweza fanyika kwa sasa ni kumtaka yeye na wengine kukata rufaa na kuona namna ya kumtoa ama kumtoa kwa kitu ambacho kiongozi wake mkuu, yani Mheshimiwa Zitto Kabwe, jana amezungumza kwenye vyombo vya habari kuwa wanalifanyia kazi. Kitu ambacho hamjui, mimi na Baba Levo tumeshapitia maisha ambayo kiukweli kabisa yalikuwa ni magumu kuliko kawaida, tena sana yalikuwa ni maisha ya kifamilia. Tumesaidiana sana na tunajuana kinaga ubaga kuliko mnavyofikiria. Mimi binafsi, mnaokurupuka leo hii na mnakuja kwenye peji yangu na kujifanya sasa mna roho ya huzuni, eti mnanifundisha kuwa utani una mipaka. Nataka niwaambieni kuwa utani wangu na Baba Levo ambaye mnamfahamu nyie hauna mipaka na utaendelea siku zote mpaka siku tunazikana. Mipaka ya utani peleka kwa ndugu zako na marafiki zako. Ndugu yangu Baba Levo ni zaidi ya ndugu yangu. Anaanza Mungu, then wazazi wangu, familia yangu, then Dimoko, hashtag Hanagwa. Then akapray kwa kuweka alama ya kopa, yani love, na then akasema Baba Levo ni mheshimiwa diwani aliyechaguliwa na wananchi. Nina imani kubwa huko aliko anapata uangalizi mzuri na kutunzwa vizuri, na nitaendeleza jadi yetu kama kawaida, na nina imani ataendelea kufurahi kama ambavyo siku zote hufurahi tunapotaniana. Mke wake na watoto wake wote wanafahamu maisha yetu na ninavyomfahamu na ninavyowapaga faraja pia. Lakini kikubwa zaidi, mimi huwa ni mtu ambaye ninawapa faraja, na mimi ni mtu ambaye huwa napenda kumfanya acheke na sio kulia naye. Akaweka alama ya vidole vya kunyosha juu ambavyo vina pembe mbili, na kisha akasema, and by the way, hiyo clip ni kipande cha mwisho kabisa ambacho niliona nimtanie kidogo baada ya kuongea naye kuhusu peji yangu, chili kidogo. Then akaweka emoji nyingine ambayo inaonesha ama inaashiria hali ya kuhuzunisha, na akasema ninawaza tu. Kisha Baba Levo aliendelea kuangalia kile ambacho nilikiandika, na hapa Peter Msechu akasema siku anatoka najua ataninyea sana mtandaoni. Sasa wacha nitangulie kabisa, maana akitoka lazima nizime data. Hivyo ndivyo ambavyo Peter Msechu ameandika ujumbe mzito zaidi kwa Baba Levo, kwa Watanzania, kwa mashabiki, kwa ndugu jamaa na marafiki ambao amekuwa akifuatilia kazi ambazo amekuwa akizifanya. Has_billion I got one story here to do on this, ni kukusomea na kukusogezea kila jambo ambalo limepita kwenye page mama ya Peter_Msechu. Unaweza pia ukasearch na wewe kwa namna hiyo hapo, we got no problem with this ama nini. Hivyo ndivyo ambavyo hali halisi imeandikwa, ndivyo ambavyo pia HAS_BILLION inaisogeza karibu na wewe, na ndivyo ambavyo natamani pia na wewe uweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea. E bwana, majonzi ni makubwa sana kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wanampenda Baba Levo. Majonzi ni mengi mpaka kwa social media platforms ameweza kuandika vitu kama hivyo. We have one thing here we want to speak of. Mimi personally naomba niseme tu jamani, familia, ndugu jamaa na marafiki wote wa Baba Levo, hamna budi pia kujua hali halisi imeendaje na kuangalia utaratibu ambao inabidi ufanyike, like kukata rufaa if it is possible. Pia kama mwanasheria anaweza katetea kwa namna moja ama nyingine, lakini pia kwa namna moja ama nyingine pigeni magoti pia, msimsahau Muumba, kwa sababu kwa imani yako wewe umekuwa yule uliye kwa sababu ya yule ambaye amekuumba. That is what I can say. Lakini kikubwa zaidi kwa mtu wangu ambaye amekuwa ukitune in hapa ndani ya HBTV na ambao amekuwa ukinitembelea kila inapoitwa leo, warembo zangu wote ambao mmekuwa mkituni kupitia HBTV, I'm so grateful pia kwa kila ambacho mmekuwa mkifanya hapa ndani ya HBTV. Na story ni nyingi sana town, na nawish kabisa kila mmoja aweze kuzisikia kupitia hapa ndani ya HBTV. Wewe cha kufanya, make sure unakuwa mwanafamilia wa HAS_BILLION kwa kusubscribe, kwa kubonyeza pia alama kikengere ambacho kinajitokeza mara punde unapokuwa umesubscribe, na hapo unakuwa umejihakikishia kila story ya town wewe utakuwa unaidaka kama wa mwanzo kabisa. HAS_BILLION, that is my name. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.